Hello, habari yako? Karibu tuendelee na mfululizo wa masomo yetu, na leo nina maswali ambayo natamani nikuulize. Lengo la maswali haya ni kujaribu kukukumbusha maeneo ambayo pengine wewe unayapuuzia ukiona hayana umuhimu, lakini naomba nikwambie yana umuhimu mkubwa sana. Na kama maeneo haya maswali ninayokuuliza mengi yana majibu ya hapana, maana yake ni wakati wa kuanza kujifanyia tathmini na kuchukua hatua. Swali la kwanza nikianza na wanaume. Wewe mwanaume, nikuulize swali la kwanza. Lini mara yako ya mwisho umemwambia mke wako nakupenda mke wangu? Lini umetamka neno nakupenda kwa kinywa chako ukimwangalia mke wako usoni na kumwambia unampenda? Lini mara yako ya mwisho umemtumia text message mke wako ukiwa mbali, ukiwa kazini, ukamwambia nakupenda mke wangu? Lini mara yako ya mwisho umemtumia message ya mahaba mke wako na kumwambia namna gani unampenda? Lakini nikuulize swali lingine, lini mara yako ya mwisho umemsifia mke wako amevaa, unamwambia mke wangu, wow, you look good, umependeza mke wangu, you're so beautiful, wewe ni mzuri, unavutia. Lini mara yako ya mwisho umeusifia mwili wa mke wako na kumkumbusha namna gani huo mwili unakuvutia? Lini mara yako ya mwisho? Lini mara yako ya mwisho mke wako amekupikia chakula na ukamsifia, ukamwambia mke wangu unapika vizuri, unajua kupika, chakula chako ni kitamu? Lini mara yako ya mwisho? Lini mara yako ya mwisho mwanaume umemtoa out mke wako? Lini umetoka out wewe na mkeo tu, hata kama una watoto ukawacha nyumbani ukamchukua mrembo wako peke yenu mkaenda sehemu out mkatoka? Lini mara yako ya mwisho? Lini mara yako ya mwisho umerudi nyumbani ukiwa na zawadi special kwa your babe, kwa mke wako, umebeba kitu kwa ajili yake? Lini mara yako ya mwisho? Hayo ni maeneo ambayo inawezekana wago unayapuuzia, lakini kwa mwanamke yana maana kubwa sana. Na kama umejilegalega katika hilo eneo, anza kuchukua hatua kwa afya ya ndoa yako. Naomba ni shift sasa niende upande wa wanawake. Nao nina maswali kama matatu manne ya kukuuliza wewe mwanamke. Swali la kwanza, wewe mwanamke, lini mara yako ya mwisho mme wako amefika nyumbani ukatoka kwenda kumpokea? Lini mara yako ya mwisho mme wako ameingia ndani, ulikuwa umekaa unaangalia tamthilia, unaangalia whatever, lakini ukasimama ukaenda kumpokea na kumwambia karibu mme wangu, ukampokea huo mfuko aliokuja nao, hata kama hajaja na mfuko, amekuja na viatu vyake tu. Lini mara yako ya mwisho umesimama ukampokea viatu mme wako ukamwambia karibu nyumbani kwako mme wangu, pole na kazi? Ndio ikawa kauli ya kwanza kumwambia kabla hata hajakaa. Lini mara yako ya mwisho mwanamke? Lini mara yako ya mwisho ume appreciate kila anachokifanya mmeo kwa kumwambia mme wangu, ninatambua jitihada unazofanya kuhakikisha tunapata mahitaji ya msingi, I'm proud of you, ukamwambia ninakuombea babangu, wewe tunajivunia wewe kwa namna unavyopambana. Lini mara yako ya mwisho umemsifia na kumuonesha mme wako kwamba unatambua jitihada anazofanya za kuhakikisha kwamba mnapata mahitaji ya msingi? Lini mara yako ya mwisho kumwambia mme wako asante mme wangu kwa vile unapambana, asante kwa namna unavyotuwezesha kupata mahitaji ya msingi hapa nyumbani, asante kwa jasho lako ambalo ni la thamani sana kwenye maisha yetu? Lini mara yako ya mwisho umetamka maneno hayo kwa mme wako? Lakini wewe mwanamke, nikukumbushe tena, lini mara yako ya mwisho umewaita watoto wako chini na kuwaeleza mazuri ya baba yao, ukawaambia namna walivyo na baba mzuri, namna walivyopata bahati ya kuwa na baba wa design hiyo? Lini umewahi kuambia watoto wako mazuri ya baba yao? Lini mara yako ya mwisho? Naomba nikwambie ni maeneo ambayo unaweza kuwa unayapuuzia, lakini yana umuhimu sana. Swali la mwisho kwako mwanaume na mwanamke, lini mara yenu ya mwisho mme na mke mkakaa pamoja, mkashikana mikono, mkaomba pamoja, mkafanya maombi pamoja? Lini mara yenu ya mwisho kufanya maombi pamoja, wewe na mkeo tu mkashikana mikono mkaomba pamoja kwa mahitaji mbalimbali ya ndoa yenu, kwa habari ya watoto na kila chochote, uchumi na kila chochote mnachohitaji Mungu atendee? Lini mara yenu ya mwisho umeshikana mikono mkamwomba Mungu kwa habari ya mambo mbalimbali? Hayo ni maeneo machache kati ya mengi ambayo ni ya msingi sana kwa afya ya ndoa yako. Kwa wewe mwanaume, kwa maswali niliyokuuliza, jitafakari, na kama umelegalega, chukua hatua kwa afya ya ndoa yako. Kadhalika wewe mwanamke, kama umelegalega, jitafakari na uchukue hatua kwa ajili ya afya ya ndoa yako. Ni mimi rafiki yako Mwalimu na Mhandisi Chacha. Usiache kusubscribe, usiache kushare ujumbe huu kadri inavyowezekana. Kumbuka tupo katika pia Instagram, tuna page inaitwa Marefo_TZ, lakini pia Facebook Marefo TZ. Tuna group la WhatsApp. Kwa hiyo mwanandoa ambaye unatamani kuwa sehemu ya huduma hii, unatumia namba yako ya WhatsApp kwa namba hiyo ya 0713 169988 na mimi nitakuadi kwenye group hilo. Unatakiwa kuwa mwanandoa ambaye uko tayari kwenye ndoa ili uweze kuingia kule. Tuna mafundisho ya kila siku yana afya ya msingi kwa ndoa yako. Siache kufuatilia channel hii kwa sababu yako mengi zaidi yanakuja kwa afya ya ndoa yako. Barikiwa na Bwana na uwe na wakati mzuri. Bye bye.